Wenzako anasema kwenye swala la hili bwana, pamoja na ya Usimba na Uyanga, watu wameweka pembeni, Yanga ifike hata makundi. Dua hili iko vizuri kabisa, wewe utakuwa una raha, unaiona Yanga inaenda nusu fainali alafu umetoka.
Sio mbaya kwa upande wangu.
Mike kwa kidogo hivi.
Kwa upande wangu sio mbaya. Kwa sababu Yanga akienda anawakilisha taifa. Lakini tungekuwa Simba bado tupo, ingekuwa mshike mshike.
Simba mngekuwa bado mnayumba yumba.
Hatuyumbi yumbi, lakini unajua Simba na Yanga vitu viwili tofauti. Yaani bado hatuko sawa. Yaani bado hatuko sawa kwa kipigo cha kutupigia msemaji alafu bado waende mbele zaidi inaumiza.
Kwa hiyo Inshallah.
Kwa dua inshallah.
Yaani
Ishara. Sisi tunatakia mema tu. Lakini ingekuwa nyumbani nyumbani tusingeelewana.
Msingeelewana, ingekuwa
Tusingeelewana. Yaani nyumbani dua mbaya tunaomba.
Unawapa nafasi gani Yanga kwenye kulifanikisha hili?
Kwa sasa hivi wako tia maji tia maji.
Sasa hivi na usajili waliokuwa nao.
Tia maji tia maji bado. Usajili bado. Bado.
Una maana gani? Wewe Juma Shabani umjui hata kama hayupo.
Yani unajua at least baada ya sisi kumwacha Chama kidogo angemchukua Chama au Luis, yani kidogo ndo ongeza kusema watani kidogo wananyooka, yani wanaeleweka, lakini sasa hivi bado yani hamna kitu. Kwangu mimi na wana Simba kama wananisikia, Yanga bado yani mbwembwe, kwa sababu Manara atawapa sifa, atajaza ni kwamba tutatoboa. Wewe umeona ile game ya siku ya wananchi wamezalilika, afu Manara kakimbia. Sasa leo hii uniambie kwamba hiyo game inayokuja na Livo anatoboa, si kweli. Watu watalia.
Sasa wale Zanaco wakubwa.
Issue sio ukubwa. Yanga wana wachezaji. Lakini Shida yani kwamba sijui ni ukocha kukiandaa kikosi ama ni wenyewe kwamba mazoezi hawakujiandaa mapema, yani kuna vitu vingi.
Shida.
Lazima kocha angalia kikosi.